You may not be that learned, but the Bible tells me God has given you a tongue to speak as of the learned. As someone must get this. God has given you a tongue to speak as of the learned. Not that you are learned, but God has drawn the heavenly wisdom upon you. And he says, because I have brought this wisdom upon you, anything you speak in my name shall be established. Oh, someone, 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 someone. I confirm to you that God has justified you. The word justification simply means just as if you had not sinned. Baadhi ya vitu ambavyo unapitia vinatokana na swala ya kwamba ulitenda dhambi, lakini asubuhi ya leo kwa sababu umeamini, Bwana amekuhesabia haki kana kwamba hujatenda dhambi. Na anasema katika maandiko hapa, kwa vile nimekuhesabia haki, tamka chochote. I pray God infects you with my grace. God infects you with my grace. To try and get into the warfare a little bit. Can you get into the warfare? Rabakazantarababa. Yabakazantaraba. I want to take you into the warfare. Listen to this, somebody. He says, yeyote akuelekezeaye kidole, huyo ni sawia na kuelekeza hicho kidole katika mboni ya jicho langu mimi mwenyewe. Hiyo ni sawa na kumaanisha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa vita. Sisi tunaomwamini tunamjua kama Baba, tunamjua kama mwanakondoo, lakini kwa wale ambao ni maadui zetu wanamjua kama Mungu wa vita, wanamjua kama simba wa kabila la Yuda. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, nisikilize kwa makini. Adui akaingia katika ndoa ya kwetu, akavunja ndoa ya baba na mama yangu, akasababisha watoto wa mwalimu wakadrop out of school. Watoto wa mwalimu wakaingia katika ndoa za mapema ambazo hazikuwahi simama. Mtu anaenda kuolewa na 16 years, hata hajajua maana ya ndoa ni nini, lakini ameenda kuolewa as an alternative to the situation in which she was. She can't define who her husband is. She has not learned any role of a wife. She cannot be able to define any role of a husband. Wengine wakatoka wakaenda kuchungia watu ng'ombe. Watoto wa mwalimu wanatoka class 7, mtoto ameshindanga akiwa number 1, a bright boy with the spirit of excellence. Shetani anadimu nyota yake, anaenda kwanza kuchungia watu ng'ombe akilipwa 50 bob per month. Shetani akaiba hayo maono. Watoto wa mwalimu wakaingia katika kukunywa pombe na kutumia madawa ya kulevya. Nakumbuka nikiwa mmojawapo ya uzao wa tumbo la mwalimu Agre Bukonawate, nikajipata katika streets za Khwisero nikiwa chokora, nikiokota okota maganda za miwa na kurudia rudia ndani zile vitu ambavyo watu wamekula ndani. Tulikuwa tunaokota mahindi tunakula vile vitu walio wanaita timbetete. Hayo ndo maisha tuliishi, hayakukuwa kupenda kwetu, ni kwa sababu adui alikuja akaiba nyota ya kwetu, akaharibu maono ya watoto wa mwalimu, akaanza kuharibu maono ya watu ambao walikuwa watu wakubwa sana katika community. Baba mwenyewe katika ualimu akawa naishi maisha ya ulevi, ameuawa na ukimwi, amekufa kifo cha mapema ambayo sio mapenzi ya Mungu. Nisikilize mpendwa, watoto wa mwalimu tulilia machozi, hakuna mtu aliyetaka kutusikia. Hata wale ambao tulidhania kwamba wangetusikia ndio wale walikuwa wanatupikia ugali na machura.
Kuna mama mmoja jirani alituokoa na nyama ya chura. Wakati akipita kwa barabara kaona tumeketishwa katika boma la mwenzetu jirani, tukiwa chini ya mti tunakula ugali. Akashangaa mbona tunakula ugali peke yetu. Kusongea karibu akapata tumepewa chura wapendwa. Ninakumbuka wakati mmoja tukaamuka asubuhi tukapata kuku pamoja na ugali, ishara ya uchawi katika mlango wetu. Shetani akiamua kuharibu nyota wapendwa, anasababisha kilio katika boma. Ninakumbuka wakati mmoja nikiwa chokora katika mji wa Khwisero, kukawa kumekauka, hakuna chakula. Nilikuwa ninaingia katika mashamba ya watu, ninang'oa njugu za watu, ninaenda kuchemsha usiku, tunakula na ndugu zangu ambao walikuwa machokora katika mji wa Khwisero. Lakini litukuke jina la Bwana ya kwamba aliangalia nyota yetu, alilinda mbegu yake ndani mwetu, na sasa leo tumeimarika, leo tumesaidiwa. Wale watoto wa wale wachawi, watoto wa wale wachawi ambao walikuwa wanataka kuharibu maisha yetu, au ndio wanakufa vifo vya mapema, au ndio wamekuja kurogeka leo, au ndio wanaandamwa na madawa za kulevya, wanaandamwa na kuvunjika kwa ndoa, wanaandamwa na kushikwa na polisi, wanaandamwa na mauaji. Maboma zimebaki ya makunda, hazina watu wa kukaa ndani. Mpendwa, katika jina la Yesu, nataka usikie kwamba Mungu wetu ni Mungu wa vita. Leo tangaza katika jina la Yesu ya kwamba Mungu wa Gideoni, Mungu wa vita, akapate kuinuka katika boma lako, akapate kuinuka katika nyumba yenu. Hakutakuwa na kuvunjika kwa ndoa. Adui yeyote anayetafuta ndoa yako, ini yake inaenda kusambaratika, watoto wake ndio zinaenda kusambaratika. Na kutangazia katika jina la Yesu, yule Mungu wa Gideoni alipizaye kisasi, ambaye alinisaidia, akapate kukusaidia wewe. Walikuroga ya kwamba ucheleweshwe katika nyakati zako, ni watoto wao wanaenda kucheleweshwa. Ninasikia kwamba ni majira ya vita leo katika jina la Yesu. Ambia Bwana, inuka unitetee, inuka utetee ndoa yangu, inuka utetee mme wangu, inuka utetee nyumba yangu, inuka utetee mke wangu, inuka utetee huduma yangu. Nimeona mapastors fulani wanakusanyika katika hoteli kuipiga vita huduma ya Transforming Grace. Leo katika jina la Yesu, Mungu ishie katika enzi iliyoinuliwa, inuka katika kiti chako cha enzi, anza kutetea mpendwa huyu, mtetee mama huyu, mtetee mzee huyu, mpiganie Bwana, mlipizie kisasi, mlipizie kisasi, mlipizie kisasi. Amelia vya kutosha. Ambia Bwana, nilipizie kisasi. Ninaendanga kazini na anxiety, ninaendanga nikiuliza moyo wangu, itakuwaje ikiwa leo nitapoteza kazi? Watoto wangu watakuwaje? Mungu, leo katika jina la Yesu, kwa huyo adui ambaye anakupiga vita kazini, inuka uambie Mungu kwa jina la Yesu, Jehova, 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 Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, nilipizie kisasi, nitetee Bwana. Wengi wameenda katika madhabahu ya giza wakatoa sadaka na kufanya maagano ya kwamba Bwana, maisha yangu yakatomekomee. Baba, katika jina la Yesu, wacha madhabahu yako matakatifu yakapate kunitetea. Madhabahu yako matakatifu, madhabahu yako matakatifu, madhabahu yako matakatifu, madhabahu yako matakatifu yakapate kunitetea. Mpendwa, unaweza piga magoti, unaweza piga magoti, ambia Bwana nitetee, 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 nitetee. Tetea nyumba yangu, tetea mke wangu, tetea mume wa mtu hapa, tetea afya hii, tetea mtoto huyu, tetea huduma huu, tetea kazi hii, tetea Bwana, nitetee Jehova, nitetee, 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 nitetee Jehova. Makazataraba bakataraboza wakayandarabababu, nitetee. Umechekelewa kwa muda mrefu, hauna mtoto. Piga magoti hapo ulipo, shika tumbo lako, inua sauti yako kwa Bwana na useme, Jehova nitetee, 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 nitetee Yesu, nitetee Yesu. Umeomba kwa muda mrefu, wakasema Mungu wako ajibungu maombi, lakini sio kwamba Mungu hakusikia. Neno la Mungu linasema ya kwamba anakaomba muda mrefu. Waisraeli waliomba muda mrefu, lakini nataka unisikize mpendwa, katika benki za Mungu hakunanga dustbin ya maombi, mahali Mungu anatupa maombi zingine. Machozi ya mwenye haki ni maombi, kilio cha mwenye haki ni maombi, huzuni wa mwenye haki ni maombi. Kwa vile wewe ni mwenye haki, omba asubuhi ya leo, omba, omba, omba. Nitetee Mtakatifu, nimechekelewa na wachungaji ya kwamba mimi ni mdogo. Jehova nitetee, Jehova nitetee, nitetee Jehova nitetee, nitetee Bwana. Someone in the house of God, imitate my lips, imitate my lips as I take you through this prayer in this scripture in the book of Hebrews, as we talk about Mungu kutetea, kututetea. Somebody say, oh Lord,
Oh Lord,
comfort my heart.
comfort my heart.
Establish me, oh Lord,
Establish me, O Lord, in every good work,
in every good work, in every good word.
In every good work.
God of peace, sanctify me wholly.
God of peace, sanctify me wholly.
Father Lord, the creator of the heavens and the earth,
Father Lord, the creator of the heavens and the earth,
establish me.
Establish me.
Let my body,
Let my body, my soul, and my spirit
my soul, and my spirit be preserved blameless
be preserved blameless
unto the coming of our Lord Jesus.
unto the coming
Let me be filled with the knowledge of your will.
Let me be filled with the of your will.
Let me be filled with wisdom and spiritual understanding
Let me be filled with wisdom and spiritual understanding
to grow and advance in every aspect of life.
to grow and advance in every aspect of life.
Nimechoka kuonewa huruma.
Nimechoka kuonewa huruma.
Hata pia mimi mwenyewe naaibika Mungu.
Hata pia mimi mwenyewe
Maana baadhi ya vitu ambavyo shetani ananihukumu navyo
Maana baadhi ya vitu ambavyo shetani ananihukumu Ni ukweli.
ni ukweli. Anasema namwabudu Mungu
Anasema namwabudu Mungu
na ndoa yangu imevunjika.
Na ndoa yangu imevunjika.
Anasema nimemwabudu Mungu na mume ameniacha.
Anasema namwabudu Mungu Na mume ameniacha.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Lakini Bwana, siwezi kujisaidia.
Lakini Bwana, Siwezi kujisaidia.
Nitetee.
Nitetee.
Nitetee Jehova.
Nitetee.
Tetea watoto wangu.
Tetea watoto wangu.
Tetea ndoa yangu.
Tetea ndoa yangu.
Ulivyowatetea Israeli.
Ulivyowatetea Israeli.
Ulivyomtetea Hana.
Ulivyomtetea Hana.
Ulivyomtetea Daudi.
Ulivyomtetea Daudi.
Tetea mwito wangu.
Tetea mwito wangu.
Tetea talanta zangu.
Tetea talanta.
Tetea afya zangu.
Tetea afya zangu.
Tetea kazi ya mikono yangu.
Tetea kazi ya mikono
Wacha dunia ithibitishe ya kwamba wewe ni Mungu mtetezi.
Wacha dunia Wewe ni Mungu mtetezi.
Tetea Bwana.
Tetea Bwana. Oh.
In your own words, thank him now. Yes. Yes. I see that the cloud of darkness is taken away. Yes, it is taken away. That evil hand over you is taken away. Believe me, I can see it. It is taken away. It is taken away. I see reconciliations here. I see reconciliation. I see peace. I see fruitfulness. I see love. I see submission. I see commitment. I see growth and development. I see sanctity. I see purity. I see relevance again. Receive your miracle. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa Yesu Kristo. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni.
Exactly as your children have confessed in this song. Damu ya Yesu husafisha. Wamesafishwa kutokana na laana za ukoo, laana walizozipata kwa sababu ya makosa yao wao wenyewe.
Amen. Amina.
Wamesafishwa kutokana na makosa waliotenda pasipo kujua.
Amina.
Na nakushukuru Bwana kwa sababu ya nguvu za na uwezo wa damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Kila mmoja hapa anapewa kisima chake.
Amina.
Pokea kisima chako kwa jina la Yesu.
Receive it.
Naona watu hapa wanaanza kuvaa vizuri, mnaanza kukula vizuri, mtakuwa na fare ya kukuja kanisani, ya kuwarudisha na hata kujenga kazi ya Mungu.
Amina. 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 Amina.
Naona watu hapa mnapokea magari, wengine wanapokea pikipiki, watu wanapokea biashara.
Amina. Amina. Amina.
I see it coming on the way.
Amina.
Someone celebrate the Lord.
Thank you, Father.
Watu wanapokea mapatano, ndoa zilizovunjika zinarejea, waliodharauliwa wanainuliwa.
Hallelujah.
Mungu anajibu maombi yenu, anajibu vilio vyenu kwa kuwapatia jibu kwa maswali ya maadui zenu, na Mungu ajitwalie utukufu.
Amina. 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 Amen.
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 Piga Bwana makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri,
Hallelujah.
makofi mazuri,
Hallelujah.
makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want to give you an opportunity to reach to your neighbor na umkaribisha katika nyumba ya Bwana. Ngoja kwanza. This is the order. You'll bring him or her to the next